Singependa tuzoe, tusimame to appreciate our mother in Jesus' name. Let's appreciate the servant of the Lord. Hallelujah! Yesu ni Bwana. Jesus is Lord. Hallelujah. Moyo wangu una amani sana. Nina appreciate the servant of the Lord. Asante kwa kukubali mwaliko na kutembelea. Mioyo yetu ina nguvu na imefurahia. Karibu sana. Na ku appreciate every one of us. Celebrate yourself as you take your seat in Jesus' name. Oh, Jesu ni wasiama. Ni wasiama, Jesu ni wasiama, ndo make ni manene. Jesu ni wasiama. Ni wasiama, Jesu ni wasiama, ndo make ni manene. Jesu ni wasiama. Ni wasiama, Jesu ni wasiama, ndo make ni manene. Ati Jesu ni wasiama. Ni wasiama, Jesu ni wasiama, ndo make ni manene. Jesu ni wasiama. Ni wasiama, Jesu ni wasiama, ndo make ni wasiama. Ni mwega na ni wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩwĩkĩte wega, we wĩ mwega, wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩwĩkĩte. Shangilia Bwana. Amen. I take this opportunity to welcome my wife to come and interpret for me in Jesus' name. Appreciate her in Jesus' name. Hallelujah. I'm so happy this morning,
Nina furaha sana asubuhi ya leo
and I'm going to be very brief.
na nitakuwa na haraka sana.
Within the next 20-25 minutes, I'll be done.
Kwa dakika 20 tutakuwa tumemaliza.
Ni kidogo sana. We thank God so much. Now,
Tunamshukuru Mungu sana.
last week we have been ministering here by the grace of God
Juma lililopita tumekuwa tukihudumu hapa kwa neema ya Mungu kuhusiana na Roho Mtakatifu,
concerning the Holy Spirit. And we have tackled several things,
na tumeangalia mambo mengi,
and that is something that we should be happy of.
na hilo ni jambo ambalo tunapaswa kufurahia, ya kwamba imempendeza Bwana
That it has pleased God for us to understand the third personality of Him.
sisi kuelewa jambo la tatu kumhusu.
We say God is one, but He represents Himself in three forms.
Tulisema ya kwamba Mungu ni mmoja, lakini anajionyesha kwa sehemu tatu.
We said when we see Jesus, we have seen God.
Tulisema tunapomuona Yesu tumemuona Mungu, kwa sababu Yesu alisema nimekuwa na nyinyi kwa huo muda wote na bado tu mnaniambia niwaonyeshe Baba.
Because Jesus said, I have been with you for all this while, and yet you still tell me to show you the Father. Don't you know, whoever has seen me has also seen the Father?
Je, hamjui ya kwamba yule aliyeniona pia amemuona Baba?
Because the Father and I, we are one.
Sababu Baba na mimi sisi ni kitu kimoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Therefore, we are not speaking about three gods.
Hivyo basi hatuongee kuhusu Mungu wa tatu, tunaongea kuhusu Mungu mmoja.
We are speaking about one God. And I remember giving an illustration.
Nakumbuka nikipeana mfano nikasema
I said, we have one human being, one individual, but he's in three forms.
tuko na mwanadamu mmoja, mtu mmoja, lakini ako katika sehemu tatu.
We have the body, we have the soul, and we have the spirit.
Ako na mwili, ako na nafsi, na ako na nafsi.
And so is our God.
Hivyo ndivyo ilivyo wetu.
So when we talk about God in three forms, have the picture of a human being.
Tukiongea Mungu kwa sehemu tatu, kuwa na picha ya mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
We say that the Holy Spirit, He came for our aid to help us become that which God wants us to become.
Tulisema ya kwamba Roho Mtakatifu alikuja awe msaada wetu, atusaidie tuwe kile ambacho Mungu anataka tuwe.
We said He's the one who enables us, because in our carnal mind, we cannot.
Tulisema yeye ndo anatuwezesha, kwa sababu kwa mawazo yetu ya hatuwezi, lakini anapokuja hakuna jambo ambalo halitawezekana kwetu, kwa sababu haitakuwa ni sisi tena, lakini itakuwa kwa ajili yake.
But when He has come, nothing shall be impossible with us, because it will be no longer us, but it will be all about Him. Whatever was difficult now becomes easy, because He is in us.
Kile ambacho kilikuwa kigumu kinafanyika chepesi, kwa sababu ako na yeye.
And Paul said that he no longer lived, but Christ was living in him.
Na Paulo akasema ya kwamba sio yeye anaishi, lakini Kristo anaishi ndani yake.
And God is to get to a point where we shall say that the walk that I'm walking is Christ's walk.
Na Yesu anatuita tufike katika kiwango ambapo tutasema ya kwamba ule mtembeo ninaotembea ni mtembeo wa Kristo.
I no longer think of myself, but I think of our God and Jesus Christ.
Sio mimi ninazungumza tena, lakini ninawaza kwa sababu ya Mungu na Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is what we have been speaking throughout this week.
Na hiyo ndio tumekuwa tukiongea juma lililopita.
Now today, I have a question that I want us to ask ourselves.
Siku ya leo niko na swali ninataka tujiulize.
We have said that God left heaven and he came to earth.
Tumesema ya kwamba Mungu aliachilia mbingu na akaja duniani, alitufia sisi
He died for us and paid a full penalty of sin.
na akatulipia deni letu la dhambi na akatuita walio huru tukiamini tu ndani yake.
And he called us free men if only we believe in him. And as so as if that was not enough, he went ahead and assured us that as long as we are in Christ Jesus, he shall send a helper to help us become like him.
Na kama hiyo haikutosha, akaendelea zaidi na akatuhakikishia ya kwamba ikiwa tu tutakaa ndani yake, atatutumia msaidizi atusaidie tuwe kama yeye.
Why?
Kwa nini?
Because Jesus said that he left to go and prepare a place for us.
Kwa sababu Yesu alisema ya kwamba aliondoka aende akatuandalie makao, na hayo makao yakikamilika atakuja kutuchukua.
And when that place is over, then he shall come for us. Today I have a question I want us to ask.
Leo niko na swali ninataka tujiulize.
Why did God do all that?
Kwa nini Mungu aliyafanya hayo yote?
Why did he do all that?
Kwa nini aliyafanya hayo yote?
Why did he trouble himself, came, died for men?
Kwa nini alijisumbua akaja akafikiria mwanadamu?
What did he have in mind?
Ni nini alikuwa nacho mawazoni?
That is what I want us to get today.
Hiyo ndio kitu nataka tujiulize leo kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of our Lord Jesus Christ. The reason why Jesus came, died, and everything happened, after him choosing and bringing us unto him, I want you to understand that God paid it all so that we be made squarely right with him.
Sababu ya Yesu kuja kufa na kila kitu kikatendeka, baada ya yeye kutuchagua na kutuleta kwake, ninataka uelewe ya kwamba Yesu alilipa yote ili tuwekwe sawasawa na mapenzi yake.
You know, God loves man.
Unajua Mungu anapenda mwanadamu, anapenda mwanadamu sana, na baada ya mwanguko wa mwanadamu, moyo wa Mungu ulinung'unika, moyo wa Mungu uliugua,
He loves man so much. And after the fall of man, the heart of God was grieved. The heart of God was grieved. And his mission was to get man raised unto him.
na lengo lake lilikuwa kumrudisha mwanadamu kwake.
The reason to why he did that, he wanted to have a relationship with you.
Sababu ya yeye kufanya hivyo, alitaka kuwa na uhusiano na wewe,
He wanted to have a relationship with you.
alitaka kuwa na uhusiano na wewe.
My brothers and my sisters, we are not born again as a by the way.
Ndugu zangu, dada zangu, hatutaokolewa kama tu hivi hivi.
We are not Christians so that we may have, what do you call it?
Sisi sio Wakristo
Ile dini inaitwaje kwa karatasi ukijaza? Christ inaitwa nini ile niseme Hindu, Christianity, Muslim inaitwaje? Religion. He never saved us so that we be in a religion.
hakutuokoa ili tuwe kwa dini,
Lakini the reason why God saved you, Mama Boro, He saved you, He saved you so that you may have a relationship with Him.
lakini sababu ya Mungu kukuokoa wewe, alikuokoa akakuokoa wewe ili uwe na uhusiano na yeye.
You are a Christian because God wants to have a relationship with you.
Wewe ni Mkristo kwa sababu Mungu anataka awe na uhusiano na wewe, anataka kuzungumza na wewe, anataka kushirikiana na wewe.
He wants to communicate with you. He wants to commune with you. That is why He chose each one of us from the world and gave us His marvelous light, that we may no longer live in wickedness, we may no longer live in darkness, but we be in light as He is in light.
Hiyo ndio sababu alichagua kila mmoja wetu kutoka kwa ulimwengu na akatupa mwangaza wake, tusiishi kwa uovu tena, tusiishi kwa giza tena, lakini tuwe ndani ya mwanga kama yeye alivyo ndani ya mwanga.
Therefore, you have been brought in the kingdom of God that He may have a relationship with you.
Hivyo basi umeletwa kwa ufalme wa Mungu, awe na uhusiano na wewe.
If you are not in a relationship with Him, it means He has failed.
Kama hauko na uhusiano na yeye, inamaanisha ameanguka.
Hallelujah.
Haleluya.
God wants to have a relationship with us.
Mungu anataka awe na uhusiano na sisi.
He called us so that we may have a relationship with Him.
Alituita ili tuwe na uhusiano na yeye.
Are we writing? Or we are getting? He called us, you are born again so that you may have a relationship with God.
Uliokoka ili uwe na ushirikiano na Mungu.
The next thing, the reason why God called us,
Jambo lingine, sababu ya Mungu kutuita sisi, alituita
He called us so that we may become defenders.
ili tuwe watetezi,
We become defenders.
ili tuwe watetezi, tufanyike sauti, kwa sababu bila sauti
We may become a voice to those without a voice. God was looking for a mouthpiece.
Mungu alikuwa anatafuta chombo cha kuzungumza, pia ndio maana akakupata.
And so He found you. Therefore you are born again and you have been put in the kingdom of God to
Hivyo basi umeokoka, umeletwa kwa ufalme ambao wamefinyiliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Isaiah 1:7.
Isaya 1:7 alituita tufanyike watetezi, tutafute haki kwa wale ambao hawana haki.
He called us to become defenders, to seek for justice for them who are not in justice. And that's why Jesus said that I have now anointed you.
Ndio maana Yesu alisema ya kwamba nimewapaka mafuta, nimewatuma, endeni mtengeneze wanafunzi, endeni mkatengeneze wanafunzi, fukuzeni mapepo, toeni mapepo, toeni mapepo, wacheni wafungwa wafunguliwe, warekebishe
I have sent you. Go and make disciples. Go and make disciples. Cast out demons. Toeni mapepo. Cast out demons. Set the captives free. Bind the brokenhearted. Whoever you shall forgive, I shall also forgive.
yule ambaye mtasamehe, pia mimi nitasamehe.
I have made you a defender, a justice finder for my human race.
Nimewafanya mtetezi mwenye kutafuta haki kwa watu wangu.
Therefore, God called you to become a defender.
Hivyo basi Bwana amekuita ufanyike mtetezi,
Tunaelewana? He called you to become a defender.
amekuita ufanyike mtetezi, tafuta haki.
Seek justice. And that is why the Bible says that one day, Mrs.
Na hiyo ndio maana Biblia inasema ya kwamba siku moja utasimama mbele zake na utapeana ya kila nguvu aliyokupa, ya kila karama aliyokupa, utapeana rekodi.
Pastor, you shall stand before him and give account of every power he gave you, of every gift he gave you. You shall give an account. And Jesus was so direct.
Na Yesu alikuwa akasema ya kwamba ufalme wa Mungu umefananishwa ambaye alikuwa akaita wanafunzi wake, kwa mmoja akampa talanta 5, kwa mwingine talanta 3, na mwingine talanta 1.
He said that the kingdom of God is likened unto a man who was going for a journey, and he called his servants. To one, he gave 5 talents. To another one, he gave 3. To another one, he gave 1. And after going and coming back, he inquired for full report of whatever they did with whatever the master had given them.
Na baada ya kuenda na kurudi, akauliza rekodi yote ya kile ambacho walifanya na kile ambacho Bwana wao alifanya.
And so shall it be.
Na hivyo ndivyo itakuwa, kila mmoja wetu utapeana ripoti ya kila kitu ambacho Mungu alikupa.
We shall each one of us give an account of everything faith God gave you. If he gave you a voice to sing, you shall give an account.
Kama alikupa sauti ya kuimba, utapeana ripoti.
If he gave you a power to play that keyboard, you shall give account.
Kama alikupa nguvu ya kucheza kinanda, utapeana ripoti.
If he gave you ability to heal, you shall give account.
Kama alikupa uwezo wa kuponya, utapeana ripoti.
And this is a call for one of us,
Na hiyo ni changamoto kwa sisi wote, ya kwamba sasa tuje kwa uhakika wa hili jambo, kwa kuwa kwa hakika,
that we may now come to the reality of things. For indeed, kazi ni nyingi, but wafanyikazi ni wachache. And let me tell you, my friends, it is the desire of God that each one of us aingie mahali pake na aanze kufanya kazi, maana mwenye kazi is coming very soon.
na wacheni niwaambie rafiki zangu, ni tamanio la Mungu kwamba kila mmoja wetu,
Hallelujah. The next thing that God called us for, He called us to set free.
jambo lingine ambalo Mungu alituita tuweze kuwachilia huru, alituita tuweke watu huru.
Alituita tuweke watu huru. I want us to read that.
Ningependa tusome hilo
Isaiah 58:6.
Isaya 58:6.
He came to help us,
Alikuja kutusaidia
to set us free so that we become free, to set others free.
tuweke watu huru ili tuwe huru.
Verse 6, it says,
Mstari wa 6 unasema,
It is not this the fast that I have chosen, to loose the bands of wickedness, to undo the heavy burdens, and to let the oppressed go free, and that you break every yoke. Je, si hii saumu ambayo nilitamani? Didn't I long for this kind of a sacrifice,
je, hii siyo dhabihu ambayo nilitamania ili tuweze kuenenda tuirekebisha mioyo iliyofinyika, kuachilia waliofinyika huru?
that we may go forth, binding the brokenhearted, setting the oppressed free? The Bible says, when Paul was speaking, he said that we have been reconciled to God.
Biblia inasema wakati Paulo alizungumza alisema ya kwamba tumepatanishwa kwa Mungu,
We have been reconciled to God, and we have been given the same work to reconcile others to God.
tumepatanishwa kwa Mungu na tumepewa hiyo kazi ya kuwarejesha wengine kwa Mungu.
That is our mission.
Hiyo ndio lengo letu.
We have been set free, Kevin, not to enjoy the freedom by ourselves, but he has set us free that we may set others free.
Tumewekwa huru, sio kufurahia huyo uhuru pekee. Ametuweka huru ili tuweze kuachilia wengine huru.
The demon in your plot does not need God to come from heaven.
Huyo pepo kwa ploti yake hahitaji Mungu ashuke toka mbinguni.
He has assigned a small God called you
Ametoa Mungu mdogo ambaye ni wewe kuhakikisha mapenzi yake.
to execute his will. One day I said that God has called us to be ambassadors,
Siku moja nilisema ya kwamba Mungu ametuita kama ambassadors
that we may represent him.
ili tuweze kumwakilisha.
He has called us
Ametuita kama wajumbe, sio tukimbie na huo ujumbe, tukimbie na ujumbe wake.
Not to run with our message, but to run with his message. Therefore I say that a messenger does not have his own message, but he only speaks that which has been told to speak.
Hivyo basi nikasema ya kwamba mjumbe hana ujumbe wake mwenyewe, lakini anaongea tu kile ambacho ameambiwa aongee, anafanya kile ambacho ameambiwa afanye.
He only does what has been told to do. And that's why Paul, having understood that, he always quoted his chapter by saying, I, Paul, a slave of the gospel.
Na ndio maana Paulo baada ya alitaja hii mlango na kusema, mimi Paulo mfungwa wa neno.
Why?
Kwa nini?
Because he never had freedom to preach anything else other than that which the master ordained him to preach.
Kwa sababu hakuwa na uhuru wa kuhudumu jambo lolote isipokuwa kile Bwana wake alimteulia hudumu.
And we are not exceptional.
Na sisi sio tofauti.
Why are we so free?
Kwa nini tuko na uhuru?
We are free because we have not understood what it means to be born again, to be filled of the Spirit, and to be subjected to the leadership of the same Spirit.
Tuko huru kwa sababu hatujaelewa kile ambacho inamaanisha kuokoka, kujazwa na Roho na kuwekwa chini ya uongozi wa huo Roho.
That's why we are free.
Ndio maana tuko huru.
We can choose to come to church.
Tunaweza chagua kuja kanisani, tunaweza chagua kwenda nje, tunaweza chagua kuomba,
We can choose to evangelize. We can choose to pray. We can choose to do hospitality.
tunaweza chagua kufanya huduma.
We still have choices.
Tuko na mambo ya kuchagua, bado tunaishi, bado hatujakufa.
We are still living. We are not yet dead. Yet Jesus is expecting us to be dead to self and live to himself.
Na Yesu anangoja tufe kwa huu mwili na tuishi ndani yake, na ndio maana bado tuko huru.
And that's why we are still free. Salvation is not all about freedom to do anything.
Wokovu sio uhuru wa kufanya kila kitu.
Jesus said, "Come unto me, all you are heavy laden, and I shall give you rest.
Yesu alisema, njooni kwangu nyinyi mlio na mizigo na nitawapa pumziko, kwa sababu ni yangu.
For my yoke," that means he also has a yoke.
Kumaanisha kwamba pia yeye ako na nira, pia yeye ako na mzigo.
He also has a burden. Why are we free?
Kwa nini tuko huru?
It is unless you have not had an encounter with Jesus Christ.
Isipokuwa tu utakutana na Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa tufanyike uhuru kwa wale ambao wako katika utumwa. Tumeitwa tufanyike mwanga kwa wale ambao wana giza. Tumeitwa tufanyike msaada kwa wale ambao wanahitaji msaada. If you are not help to those who are the help,
Kama wewe sio msaada kwa wale ambao wanahitaji msaada,
then I think we are one of those whom will go before the Lord and say, "I did not know you."
basi ninaona ni kana kwamba tutakuwa mojawapo wale ambao watasimama mbele ya Mungu na aseme hapo anatujua.
If we are not doing what He called us to do,
Kama hufanyi kile ambacho alikuita ufanye,
the likelihood of us being part of them that will say, "I called them in your name," and then you say, "I never knew you," iko juu sana.
uhakika atasema hapo anatujua.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Another thing why Jesus called us is,
Jambo lingine, kwa nini Yesu alituita?
He called us to love.
Alituita tupendane.
Micah 6:8.
Mika 6 mstari wa 8.
He called us to love.
Alituita tupende.
I once spoke here on Saturday
Kuna wakati nilizungumza hapa Jumamosi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10, na inasema,
in the book of 1 Corinthians 13. And it said, "Though I speak in the language of angels,
sawapo nitaongea kwa lugha ya malaika,
though I give my body to be burned,
hata nikipeana mwili wangu uteketezwe, hata nikiuza kila kitu,
though I sell everything, and yet I have not love."
na sina upendo ndani yangu, Biblia inasema nitakuwa kama chombo kipigacho kelele,
The Bible says, I'll be a noisy brass. I'll be like that vessel that produces noise.
nitakuwa kama chombo kinachotoa kelele.
And I said, how will I give my body to be burnt if I don't have love?
Na nikasema, nitapeanaje mwili wangu uteketezwe kama sina upendo?
When I read on, I understood what love is.
Wakati nilisoma chini, nikaelewa upendo ni nini,
I understood what love is.
nikaelewa upendo ni nini, nikaelewa kwamba upendo
I understood that love is kind. Ni mkarimu.
ni mkarimu, upendo ni mkarimu.
Love is kind. If I'm not kind, even if I give my body to be burned, I'm a noisy cymbal.
Kama mimi sio mkarimu, hata nikipeana mwili wangu uchomwe, mimi ni kitu kipigacho kelele.
Hallelujah.
Haleluya!
And he said, love is patient.
Na tukasema upendo ni kuvumilia.
If I'm not patient, then I have not love.
Kama sina uvumilivu, sina upendo ndani yangu.
Love, it does not seek its own.
Upendo haitafuti yake, haitafuti yake.
It does not seek its own. And when I was writing a certain message here, it was talking about self-denial.
Na wakati nilikuwa naandika ujumbe fulani, nilikuwa naongea kuhusu kujikana, nikaelewa jambo
I understood something. That self-denial Everything in your life to an extent there's nothing to do with you.
Inafanyika kila kitu kwa maisha yako,
Kiasi ya kwamba hakuna jambo ambalo linahusiana na wewe. There is nothing to do with you.
kuna jambo linahusiana na wewe.
All about you is God.
Kila kitu kukuhusu ni hiyo ndio kujikana ya kwanza.
That is self-denial number one. The next self-denial is loving your neighbor more than your own self.
Na kujikana, kumpenda jirani yako zaidi ya vile unavyojipenda.
That means if we are queuing for water, I will let them fetch because my love for them is too vast.
Hiyo inamaanisha kama tunapanga laini ya maji, nitawaacha wachote kwa sababu upendo wangu kwao na pia nitachota baadaye.
And then I fetch last. I also understood that self-denial is I becoming last.
Pia nikaelewa kwamba kujikana ni mimi kuwa wa mwisho.
That is self-denial.
Hiyo ndiyo kujikana,
And that is what we call love.
na hiyo ndio tunaita upendo.
When you love your neighbor, faith, you will not speak ill about them.
Wakati unampenda jirani yako, hautanena mabaya kumuhusu.
Do you know why?
Unajua ni kwa nini?
Because as far as you're concerned, they are better than you.
Kwa sababu kama unavyojua ni wazuri kukuliko, kwa sababu umejikana.
Because you have denied yourself. Now they are the ones in the picture.
Sio kwa wale ambao wako hapo.
Why are we having a world which is chaotic?
Kwa nini tuko na dunia ambayo iko na vurugu?
Because the book of Timothy is evident that in the last days there shall come a wicked generation, a people who love pleasure more than their God, a people who love themselves more than they love God.
Kwa sababu Timotheo inasema ya kwamba katika siku za mwisho kutakuja kizazi kiovu, watu ambao wanapenda raha kuliko Mungu wao, watu ambao wanajipenda zaidi ya vile wanavyopenda Mungu.
The wickedness that we are having now is an evidence of the end times.
Uovu ambao tuko nao saa hii ni udhihirisho ya siku za mwisho.
Rottenness is all over.
Uovu uko kila mahali, uovu uko kila mahali, mauaji yako kila mahali, uovu uko kila mahali, chuki iko kila mahali.
Wickedness is all over. Killing is all over. Bitterness is all over. Hatred is all over. But Jesus said that love one another because the world will know you to be my disciples for your love towards one another.
Wakati Yesu alisema kwamba pendaneni moja, kwa sababu dunia itawajua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu kwa sababu ya upendo wenu moja kwa mwingine.
Upendo. Hallelujah.
Haleluya.
This generation is so rotten and it has misused the term love.
Kizazi hiki ni na imeharibu jina upendo.
I send you two texts.
Na ninakutumia ujumbe
Leo tu nikwambia sisi ulikuwa smart kwa message. Leo pia ananitafuta. Huyo mtu ananiambiaga nilikuwa smart nini? Rottenness.
uovu, uovu, uovu.
Rottenness. Wickedness. This generation is spoiled.
Kizazi hiki na Mungu anatuita
And God is calling us to restore the dignity of the house of God.
turejeshe ile hadhi ya nyumba ya Mungu,
We are people with difference.
tuwe watu wa utofauti.
The Bible calls us a royal priesthood.
Biblia inatuita kuhani wakuu.
I want us to ask ourselves, are we what the Bible calls us?
Ningependa tujiulize, sisi ni kile ambacho Biblia
Are we what the Bible calls us?
sisi ni kile ambacho Biblia inatuita.
When the Bible calls you, Kevin, a royal priesthood, are you indeed royal?
Wakati Biblia inatuita kuhani mkuu, je, wewe ni kuhani?
Are you really royal?
Je, wewe ni kuhani?
When the Bible tells you that you are a chosen generation, are you really chosen?
Wakati Biblia inakuambia kwamba wewe ni mtu aliyeteuliwa, je, umeteuliwa?
Is it evident in your heart?
Imedhihirishwa kwa moyo wako.
I said one day that if there's something that I hate, and I repeat it today, is to become a common Christiano, a person who will backbite and come to church, a person who will steal and come to church, a person who will contaminate himself with the world and still come to church.
Nilisema siku moja ya kwamba kama kuna kitu nikisahau na inachukia hata sasa, kuwa Mkristo wa kawaida, mtu ambaye atasengenya na akuje kanisani, mtu ambaye ataiba na akuje kanisani, mtu ambaye atajichafua na ulimwengu na bado aje kanisani.
I hate that kind of Christianity, a free life Christianity.
Nachukia Ukristo wa aina hiyo, Ukristo wa ukawaida.
Where is the cause of the cross?
Iko wapi kazi ya msalaba?
Has he lowered the standard?
Je, ameshukisha kiwango?
Why are we not persecuted, Mama Mboro?
Kwa nini hatudhihakiwi?
Do you know why?
Unajua ni kwa nini?
Because we are compromisers.
Kwa sababu tuna siku moja Yesu alisema kama wamefanyia Bwana tena nyinyi watumishi, na kwa nini haudhihakiwi?
One day Jesus said, if they have done this to the master, what about the servant? And why are you not persecuted? Are you greater than the master?
Je, wewe ni mkubwa kuliko Bwana wako?
This is the answer.
Hii ndio jibu.
We are still at our comfort zone.
Bado tuko mahali petu pa starehe.
As long as I know God, and I'm not the one who is stealing, God is seeing them.
Kama tu ninamjua Mungu na sio mimi ninaiba, Bwana anawaona.
Shame on ourselves.
Aibu kwetu.
Are we really the light of the world?
Je, sisi ndio nuru ya ulimwengu?
Are we really the light of the world?
Je, sisi ndio nuru ya ulimwengu?
Paul asked, how can we
Paulo akauliza, itawezekanaje sisi?
who are now Of God, baptized by the power and filled by the Spirit of God, how can we still offer our bodies to the old nature where we were?
Itawezekanaje sisi ambao tumenunuliwa na Mungu, ambao tumebatizwa kwa nguvu na kujazwa Roho, tutaendeleaje kupeana kwa hali yetu ya kitambo?
How possible is that? How can it happen?
Itawezekanaje?
Paul never understood.
Itawezekanaje?
How can it happen?
Paulo hakuelewa itawezekanaje, itawezekana vipi, na akauliza kwa sababu neema imekuja, neema imefunuliwa kwetu, hatuwatufikie tena.
How is it possible? And he asked, because the grace has come. The grace has been revealed to us. We are no longer condemned. Shall we continue in sin so that the grace may abound?
Je, tutaendelea kuishi kwa dhambi ili neema izidishwe?
Shall we go on sinning?
Tutaendeleaje kufanya dhambi?
Yet he is telling us that he has put in us a new man.
Na anatuambia ya kwamba ameweka ndani yetu mtu mpya.
How can an old man still live?
Mtu mzee ataendeleaje kuishi?
The Bible, mtu wa kale ataendeleaje kuishi?
Mtu wa kale ataendeleaje kuishi?
How can the old man still live?
Mtu wa kale ataendeleaje kuishi?
Don't you know what Jesus said?
Je, hamjui kile Yesu alisema kwamba haiwezekani
That it is not possible for an old oilskin, kile kiriba kizee, the old wineskin, to carry the new wine.
kile kiriba kizee, kiriba kile kizee kiwekwe mvinyo mpya?
It is not possible. It is not possible.
Haiwezekani, haiwezekani.
God is calling us to get out of the old prophets and become new prophets who will run with the message, not listening to the norms of the world.
Bwana anatuita tutoke kwa mtu wa kale na tukuwe wanabii ambao watakimbia na ujumbe bila kusikiza mambo ya ulimwengu.
Wewe unaringa tu umeokoka juzi, na wewe unafikiria tumeifanya. Get away from such talks.
Ondokea kwa mawazo kama hayo,
Sisi gospel tumegonga bwana. Kijana umekuja juzi juzi, tuna hii mioto tumeigonga, tuliza uwanja huu. Get away from such people.
ondokea watu wa aina hiyo.
I said here one night
Nilisema hapo usiku mmoja
ya kwamba hakuna kitu hatari kama kuona kana kwamba umejua Mungu, Sister Faith. Umeanalyze Mungu, umemstudy, mimi Mungu akitani vinamjua, akitani vinamjua, akitani vinamjua. Hakuna kitu hatari kama kuanalyze Mungu. That I already know him.
ya kwamba ninamjua Mungu.
You can never be parted.
Hauwezi aminika kitu.
Are you brighter and greater than the 24 elders who bow before him ever and ever bowing there?
Je, wewe ni mkuu?
That you have analyzed him.
Wewe ni mkuu kuliko wale wazee 24 ambao wameinama?
Ni nini mtaenda hiyo kesha kufanya? Hiyo kesha nini mtaenda kufanya kibia? We are praying, my friend. We are prayer warriors. Jesus said that we deny ourselves.
Yesu alisema ya kwamba huwa tunajikana.
Whoever wants to follow me must first of all deny himself.
Yule ambaye anataka kunifuata, jambo la kwanza lazima ajikane.
Deny himself, pick up your cross and follow me.
Ajikane, chukua msalaba wako na unifuate.
For what purpose?
Kwa sababu gani?
To crucify yourself each and every day.
Ujisulubishe kila siku,
Dengu wa kwanza akitaka kuamka unamgonga kwa msumari huko kwa msalaba. Tena tunamkia asubuhi akitaka kuamka unamgonga hapo. Hakuna mazoea because it is dangerous.
kwa sababu ni hatari.
Paul, I have gone to that message ilikuwa hiyo nyingine. Now God has called us to love.
Bwana ametuita tupende, ametuita tupende.
He has called us to love. I want you to forget everything that I've said.
Nataka usahau kila kitu ambacho nimekisema, lakini uende na hili jambo moja, ya kwamba Mungu ametuita tupendane, ametuita tupendane.
But go with this one thing, that God is calling us to love. He is calling us to love. And I said you cannot love unless, number one, you have denied yourself.
Na nikasema hauwezi penda isipokuwa jambo la kwanza umejikana,
You have allowed God to take the first position.
umeruhusu Mungu awe wa kwanza, umejikana
You have denied yourself and you have taken your neighbor to be better than you.
na umechukua jirani yako awe mzuri kukuliko.
You cannot love.
Hauwezi penda.
Number two, you cannot love if you have not met with this man called love.
Jambo la pili, hauwezi penda kama hujakutana na huyu mtu anaitwa upendo.
And who is this man called love?
Na huyu mtu anaitwa upendo ni nani?
Jesus is the love of God.
Yesu ndio upendo wa Mungu.
If you have not met him, you cannot love.
Kama hujakutana na yeye, hauwezi penda.
When challenges come, you will have a tendency of withdrawing.
Wakati shida zinakuja, utakuwa na kazi ya kuondoka.
Peter was once there.
Petero alikuwa hapo,
He thought by flesh and blood he could claim his love and do what love commands.
alidhani kwa nyama na damu anaweza kufanya kile upendo kinataka, lakini haikuwa hivyo.
But it was not so. After a test of time, his love faded.
Baada ya kujaribiwa kwa muda, upendo wake uliondoka.
But when he had an encounter with Jesus, and the Spirit of God took over him, then love was made manifest to his last day.
Lakini baada ya kukutana na Yesu na Roho wa Mungu ukamchukua, upendo ukadhihirishwa hadi siku yake ya mwisho.
And because I think time is gone, I love you so much.
Ni kwa sababu muda umeisha. Ninawapenda sana, ninawapenda.
I love you so much. And